Gilly Bonny Online TV.
Kwa kushirikiana na watu wengi, sikuwa mimi peke yangu. Labda niwaambie hivyo Watanzania wenzangu. Kwenye mambo haya nilikuwa sifanyi mwenyewe. Yaani mimi nilikuwa ni sehemu ya kisemeo. Lakini tulishirikiana watu wengi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi zake akiwa salama na akiwa hana mawazo. Kwa sababu rais ni kiongozi mkubwa sana, anahitaji kufanya kazi zake akiwa ametulia, akiwa ametulia kabisa. Kwa hiyo hilo vuguvugu hilo lilipita ndani, na kwa kweli lilitikisa sana, lilitikisa sana. Na hata wakati tunajaribu kuwaweka wazi hawa watu, nafikiri katika maisha yangu tangu nizaliwe sikuwahi kutikiswa kama nilivyotikiswa baada ya hao vigogo wa siasa Tanzania walivyojikuta wameonekana wanayoyafanya ambayo hayakuwa na afya kwa nchi yetu. Hawakuamini kilichotokea, na ni kundi ambalo ninaamini mpaka nitazeeka, mpaka nitaingia kaburini, litakuwa linanichukia. Wakina Mange tuweze tukakutana tu hata klabu tukaongea tukapiga chupa na nini, lakini hawa wazee na wanasiasa ni ngumu sana kunifurahia. Na mimi nilishajiandaa kwa hilo na najua kwamba chuki hizi ni mpaka ndani ya kaburi, hazitoisha, kwa sababu niliharibia watu dili zao, mipango yao ovu dhidi ya serikali, na ilibidi tufanye hivyo kwa sababu ilikuwa hakuna namna zaidi ya kufanya hivyo, ili watu wajue kwamba serikali ambayo imechaguliwa kihalali na kidemokrasia na kisheria lazima ilindwe na kutetewa na ili nchi iendelee kuwa moja na salama. Na nilifanya hivyo pamoja na wenzangu tuliokuwa tunashirikiana nao kwa nia njema mno, na wala haikuwa nia mbaya, kwa sababu watu wengi walinitafasiri vibaya. Kama mtakumbuka mwanzoni wakati ninazungumza tulipambana na Mange pale, baadaye tukaja kupambana na hawa wanasiasa maarufu, watu walikuwa wananiita kichaa, ana akili mbovu, sijui mweu, walinipa majina yote. Na nilikuwa natukanwa sana. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, watu wakaanza kunielewa, watu wakaanza kunielewa, na mpaka leo hii kwa kweli karibu asilimia, naweza nikasema karibu watu milioni 32 dunia nzima wananielewa, kwa sababu nina ushahidi na uhakika kwamba karibu watu milioni 32 wananielewa kabisa kabisa, wakiwemo nje na ndani, na wanakubali kazi yangu, kwa sababu baadaye baadhi ya watu pia wakaanza kunipa hata hela wananitumia dola nini, dola 100, dola 200, 1000. Na wenyewe hao nawashukuru sana, kwa sababu waliona kumbe huyu jamaa anafanya kazi kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Na lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa moja, inabaki kuwa salama, watu wafanye shughuli zao wakiwa huru na salama. Kwa hiyo watu wakanielewa vizuri sana, na mpaka sasa wakaanza kunipa na zawadi. Na labda niwaambie, mpaka kuna watu wengine walinitumia hadi kamera. Kamera ambayo kukiwa na mtu mbaya hawezi kunipata. Huyu alijitolea kwa fedha yake na yuko Uingereza. Kwamba inamuona popote alipo. Mimi nikiwa nayo hiyo kamera bana, nakuona tu popote ulipo wewe, nyuma, mbele, kushoto, kulia, mimi nakuona tu. Lakini ni mtu alijitolea, yuko Uingereza na ni dada mmoja hivi, akanitumia na nikaipokea. Kwa hiyo ilifikia kipindi kumbe watu sasa wakanielewa kabisa kwamba huyu jamaa anafanya kwa nia njema sana na nchi yetu. Kwa kweli nilipata mtikisiko, nikajikuta nina mawenge mawenge tu wakati mwingine, baada ya kuweka wazi njama na nia mbaya dhidi ya serikali ya awamu ya tano, wale watu ambao walikuwa wamejipanga kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana Watanzania wenzangu ambao tulishirikiana kwa mambo haya ambayo yalikuwa ni magumu sana.
Kwa sababu nchi kama nchi lazima ipate mtu mmoja ambaye wakati mwingine akiamua kufanya jambo alifanye kwa maslahi ya wengi. Na mimi nilijitolea kufanya haya kwa maslahi ya wengi na kwa maslahi ya nchi yetu Tanzania kwanza. Na Rais Magufuli alikuwa ndiye rais na sasa ndiye rais wa nchi hii. Na wajibu wetu kama wananchi ilikuwa ni kumtetea tu kwa njia yoyote ile. Na hata baba wa taifa aliwahi kushauri kwamba mnapompata kiongozi, wajibu wenu kama Watanzania ni kumtetea na kumlinda kwa nguvu zote na kwa uwezo wako wote, kwa sababu ndiye rais wetu kikatiba na tulikuwa na wajibu wa kumtetea na kumsemea. Sasa kunapotokea na watu ambao hata kama kimtazamo wanakwenda tofauti, wanataka kuathiri hata huyo kiongozi, kumwathiri kiongozi mwenyewe, lazima kama watu ambao tunajitolea tuseme na kwa maslahi ya nchi yetu na kwa maslahi ya wananchi wetu na kwa maslahi ya kizazi kijacho, kwamba kuheshimu mamlaka ni jambo ambalo ni la lazima, sio ombi. Dunia nzima mtu akishakuwa rais wa nchi lazima tumheshimu na tumlinde na tumsemee. Tukiacha wale watu ambao wanamlinda kwa mujibu wa sheria na katiba, lakini kila Mtanzania wa nchi hii alikuwa na wajibu na haki ya kumtetea Magufuli, na nashukuru kwamba wengi walifanya hivyo, ukiacha tu kikundi ka watu wachache ambao walijaribu kufanya mabaya lakini wakafeli. Kalikuwa na kikundi ka watu wachache tu ambako mimi mwenyewe nilipambana nako kwa kushirikiana na jamaa zangu na tukashinda vile vile. Kwa hiyo hili vuguvugu la wanasiasa lilikuwa ni vuguvugu kubwa kweli kweli, na hili vuguvugu halijaniacha. Ninaamini bado hawako na mimi pamoja. Hawako na mimi pamoja. Na mimi najua kama mtu mzima najua kwamba bado siko sawa sana, kwa sababu niliharibia watu mambo yao ya msingi kabisa, mimi nikayaharibu. Kwa hiyo nawashukuru sana wale ambao tulishirikiana pamoja kuweza kufanya hizi kazi za kuwaumbua wale wote ambao walikuwa wanataka kuharibu taswira na mfumo wa nchi yetu, na walikuwa ni watu wazito. Wengine wananiambia utauliwa, bwana acha hivi na hivi, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kufa kupo, whether we ni mwema whether ni mbaya, kufa kupo, na kila binadamu ana njia yake ya kufa, na njia hiyo anaijua Mungu tu, hakuna mwingine anayejua. Kwa hiyo tunaposimamia nchi, unasimamia ukijua kwamba kifo kipo, na wakati mwingine pia unaweza kuwa salama. Na unapoingia vitani huwazi kufa, unaingia vitani kwa ajili ya kutetea nchi yako. Ndicho nilichokifanya, kwa sababu Tanzania ni kubwa kuliko mtu, Tanzania ni kubwa kuliko chama, na Tanzania ni kubwa kuliko kikundi chochote. Kwa hiyo nilisimama hivyo hivyo kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa iko imara na inakuwa iko salama kwa maslahi ya vijana wetu ambao tunawazaa na ambao hawajazaliwa na ambao wanasoma level, high level, vyuo vikuu, waikute nchi yao ikiwa moja tu na yenye amani kubwa, ili waendelee kuijenga. Kwa hiyo nilitikiswa, ilikuwa ni vuguvugu ambalo lilinitikisa na ambalo hadi leo siko na amani kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao hawajakubali hawajakubaliana na mimi, na nashukuru kwamba mimi kazi yangu imefanyika vizuri kabisa. Yaani mambo haya ni magumu, lakini kama nchi lazima kutokee kuwepo na watu kama sisi. Mimi ninachoamini ni kwamba nafikiri na mimi nimeingia kwenye rekodi za kazi kubwa, na mimi nipo kwenye rekodi. Kazi imefanyika, mimi na wenzangu tumefanya kazi kubwa sana ambayo imefikisha hapa nchi yetu iko salama. Lazima nijisifu kwa hilo. Na Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio alikuwa anatupa nguvu hizi, kwa sababu unajua kila mtu ana kipawa chake na kipaji chake, na vipaji hivi vimepangwa na Mwenyezi Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.